Zinapita kwa umaridadi kabisa. Ndege hizi zikitumika kuweza kuvurumisha makombora katika ngome za adui, zikiwa na uwezo wa kuruka kwa kasi zaidi. Basi zimeweza kupita zikiwa katika kikundi cha ndege 7 na hivi sasa zimeweza kujigawanya na zitapita hapa juu zikiwa moja moja, na kila ndege kuweza kutuletea mizunguko aina mbalimbali. Inakuja hivi sasa ikituletea mizunguko ya kushoto, ndege aina ya F5. Ndege ingine inakuja hapa ikipiga mizunguko ya kulala chali na kurudi sehemu iliyotoka. Ndege ingine aina ya F5 inatuletea mizunguko ya juu inayofahamika kama vertical roll, inazunguka ikipaa juu zaidi, na hivi sasa zinafuata ndege bado aina ya F5, ndege mbili ambazo zinapaa juu zaidi na kuachana kushoto kulia. Ndege hizi aina ya F5. Ndege ya mwisho aina ya F5 vile vile inatuletea mizunguko ya kushoto. Ndege zinazopita angani hivi sasa ni ndege aina ya Tucano ambazo zinapaa angani kushoto, kulia na katikati, huku zikipuliza moshi mweupe kuashiria kwamba anga letu liko salama. Ndege inayofuata hivi sasa ni ndege aina ya Puma ambayo imebeba bango linalosema Hongera Kenya, ikipita kwa utaratibu. Ndege zitakazofuata hivi sasa ni ndege zetu za jeshi letu la nchi kavu, ndege aina ya MD500 na MD530. Ikiwa hizi ni ndege zetu za kivita, zinapita kwa utaratibu kabisa. Na ndege inayofuata hivi sasa ni ndege aina ya MI171E ambayo imebeba bango linalosema God bless Kenya, Mungu ibariki Kenya, ikipita kwa utaratibu. Ndege ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya Y12, ndege ambayo hivi sasa imewabeba wana Green Eagles ambao watakuwa wanatua mahali hapa muda wote kuanzia sasa.